Kuhusiana na sakata la Kibu Denis na wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mambo yamezungumzwa mengi na meneja wake asubuhi alizungumza na kudai kwamba Kibu Denis yuko Ulaya, na taarifa baadaye zikadai kwamba Kibu Denis bado alikuwepo nchini Tanzania na ndiyo ameweza kuondoka leo hii kuelekea Norway kama ambavyo kadi yake imeweza kusambaa. Lakini taarifa kwa umma imeweza kutolewa na wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya watu wengi kuhitaji kuona kama kuna tamko lolote Simba wataweza kutoa kuhusiana na sakata hili dhidi ya mchezaji wao, na wameandika kwamba klabu ya Simba inautaarifu umma kuwa mchezaji wake Kibu Denis Prosper hajaripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa 2024 2025. Tunapenda kutaarifu umma kuwa Simba tulimwongezea Kibu mkataba wa miaka miwili zaidi utakaoisha Juni 2026 na kumlipa stahiki zake zote za kimkataba. Hata hivyo, mchezaji huyu amekuwa akitoa sababu kadha wa kadha zinazomfanya kushindwa kuripoti kambini. Kutokana na utovu huu wa nidhamu, klabu itamchukulia hatua stahiki za kinidhamu na umma utapewa taarifa. Moja kati ya sababu ambazo Kibu Denis alikuwa akizitoa ni kuhusiana na masuala ya kadi yake, passport yake kujaa, na Simba walimtuma kwenda ubalozini kushughulikia hilo swala, lakini baadaye akadai yupo Kigoma kwa masuala ya kifamilia, lakini baadaye taarifa hazikujulikana Kibu Denis ameishia wapi na hakuwa akipatikana hewani pale uongozi wa Simba ulipokuwa ukimtafuta Kibu Denis, na taarifa zimetoka leo ametimka mchini kuelekea Norway. Nini hasa kimemkumba Kibu Denis ambaye ni tayari amechukua takriban milioni 400 za wekundu wa Msimbazi Simba katika mkataba wake aliosaini wa miaka miwili kuweza kutumika kunako msimu unaofuata, msimu 2024 2025. Itakuwaje kwa upande huo? Tayari malipo yote yamekwisha kulipwa na Kibu haonekani kujiunga na kikosi cha Msimbazi. Nini kipo upande huo? Nidhamu, hatua gani ya kinidhamu ambayo Simba watamchukulia? Wamesema kwamba wataujulisha umma kitu gani ambacho watakifanya. Asante. Maoni yako pia kuhusiana na ile sakata ambayo linaendelea la Kibu Denis ni muhimu, utujuze hapo, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuichagua Mtanange TV kwa kusubscribe na kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV. Respect sana kwako.